Bwana, ambao tutazama kwa wakati huu, leo imekuwa ni siku ya uzinduzi wa zoezi la kupanda miti katika mkoa wa Manyara, lakini tupata pia bahati ya kukutana na Miss Jungle, timu nzima tuko nayo hapa, tuko na afisa habari Sufiani Juma tutazungumza naye pia, lakini chawa mama kitaifa tutazungumza naye baadaye, lakini tuanze kuzungumzia ile swala zima la upandaji wa miti.
Kwanza kabisa niseme kwamba ni heshima kubwa sana kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara kuturuhusu na kushiriki nasi katika upandaji wa miti katika mkoa wa Manyara. Hii ni heshima kubwa sana, na ukizingatia kwamba serikali chini ya Mheshimiwa Rais tunaona kwamba iko kipaumbele chake mojawapo ni kupanda miti duniani. Tunafahamu dunia sasa hivi imepatwa na changamoto nyingi za kimazingira, na hata Mheshimiwa Rais ameshiriki vikao vingi na mikutano mingi duniani ambayo inalenga kuzungumzia mambo haya ya hali ya hewa. Kwa hiyo sisi kama vijana kupitia Miss Jungle International tukaona kwamba ni vizuri kushiriki katika hili tukio kubwa sana la muhimu sana. Kwa hiyo tumefurahi sana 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 kupita maelezo kushiriki katika shughuli hii ya leo.
Naam, bado tuko hapa kwenye zoezi la uzinduzi wa upandaji miti katika mkoa wa Manyara na tuko na timu ya Miss Jungle Tanzania ambayo ni wahamasishaji wakubwa wa upandaji wa miti lakini utunzaji wa mazingira kwa ujumla. Tunataka tufahamu nchi ni kubwa ya Tanzania, mipango ipoje katika kuhakikisha mnafikia kila mkoa ama ikiwezekana pia kila wilaya pia?
Sawa, asante sana. Kwanza kabisa nitangulize shukrani za dhati kabisa kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara ikiwa chini ya kaka yangu Makongoro Nyerere kutushirikisha Miss Jungle International kwenye hili zoezi kubwa sana la upandaji miti katika mkoa wa Manyara. Sisi kama Miss Jungle, kama watu wale ambao wafahamu ni kwamba ni project ambayo imelenga katika mambo matatu: kupanda miti, kutunza mazingira, kuheshimisha madini yetu, lakini pia kutangaza utalii wa Tanzania. Lakini katika swala la mazingira tumekuwa na mipango mingi sana ambayo tumefanya katika miaka kadhaa kwenye swala hili la kupanda miti. Sasa kwa siku ya leo tuseme kabisa kwamba kama Miss Jungle tumefurahi sana kwa sababu sisi kama vijana wa Kitanzania tunafahamu serikali chini ya Rais Samia imekuwa na mkakati mahususi kabisa wa kupanda miti kama sehemu ya kupunguza athari za mabadiliko ya hali ya hewa duniani. Tumeona Mheshimiwa Rais ameenda duniani kule kwenye vikao vingi, mikutano mingi ambayo inalenga katika kutunza mazingira. Sasa sisi kama vijana tumekuwa katika sehemu ya kumsupport mama na serikali yake, na tunafurahi sana kushirikishwa kwa kikamilifu, na zoezi limeenda vizuri sana. Kama mnavyoona hapa sasa hivi tuko na Miss yetu, Miss Tanzania, Miss Jungle International Tanzania, Miss Doreen kama mnavyomuona hapa, na Miss yetu mwingine hapa Doreen, yeah, safi. Kwa hiyo tutaendelea kupanda miti na hatutaishia hapa Manyara. Tutaenda katika mikoa mingine, tutaenda kwingine na kwingine na kwingine zaidi, kuhakikisha kwamba tunakuwa chachu ya kuwashawishi Watanzania wenzetu wapande miti mingi zaidi, ili kuhakikisha kwamba vyanzo vyetu na mazingira yetu yanakuwa ni mazuri zaidi katika kudhibiti athari za mabadiliko ya hali ya hewa.
Nyinyi ni wahamasishaji, mmepita maeneo mengi, hali mnaionaje huko mnapopita?
Hali ni mbaya, hali ni mbaya kwa sababu sasa hivi tukiangalia kusema ukweli, watu wanakata miti mingi sana, lakini wanapanda kidogo miti. Yaani ukataji wa miti ni mingi sana, ukataji miti ni mwingi zaidi kuliko upandaji miti. Kwa hiyo wajibu wetu wa kila mtu, kila Mtanzania ni kuhakikisha kwamba tunashawishi kila raia wa Kitanzania popote alipo aone umuhimu wa kupanda miti. Ukikata mti, panda mti. Itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu tukifanya hivyo tutarudisha ile hali nzuri ya mazingira yetu. Ndio maana sometimes unaona tu watu wanalalamika kwamba mvua hakuna na vitu kama hivyo. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu tunakata miti zaidi, lakini tunapanda miti kidogo.
Na mipango yenu kwa ujumla ipoje kwa mwaka huu hapa 2023 hasa kwenye zoezi la upandaji wa miti?
Sisi kama Miss Jungle International kwenye swala hili, kwenye hili eneo la kutunza mazingira, tuna mipango ya kutembea nchi nzima, mikoa yote nchini, Tanzania bara na visiwani, kuhakikisha kwamba tunapanda miti. Pia tunaendesha kampeni za kushawishi watu wengine pia wapande miti popote pale ambapo walipo, katika ngazi ya familia, ngazi za huko kuanzia chini mpaka taifa. Kwa hiyo mipango yetu ni kuhakikisha kwamba kila popote ambapo tunapata nafasi ya kuzungumza, popote ambapo tunaweza tukapanda miti, tunapanda miti.
Yeah.
Niko pia na Miss Jungle hapa nchini Tanzania, atajitambulisha kwa majina yake, lakini atatuambia kuhusiana na hii kampeni ya upandaji miti ambayo basi kwa mkoa wa Manyara imezinduliwa rasmi siku hii hapa ya leo. Karibu.
Asante, majina yangu naitwa Doreen Gibson, Miss Jungle Tanzania 2022, na siku ya leo tumepata nafasi ya kushiriki na kujumuika katika uzinduzi wa kampeni ya upandaji miti mkoani Manyara. Tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia na viongozi wengine wa serikali, makamu wa rais pamoja na mawaziri, kuhakikisha kwamba wanazidi kusisitiza kampeni hizi za upandaji wa miti nchini Tanzania zinaendelea. Na mimi kama Miss Jungle nazidi kuunga mkono na kusema kwamba nitaendelea kusupport na kuunga jitihada za kuhakikisha kwamba nchi yetu inapendeza na inakuwa na mazingira safi.
Tunafahamu nchini Tanzania kuna mamisi wengi tu, lakini hii ya kwenu imekuwa ni tofauti, imeingia mpaka kwenye mazingira. Una lipi sasa la kueleza mamisi wengine hapa nchini kuhakikisha pia so urembo tu, pia kwenye masuala ya kutunza mazingira wanakuwepo?
Kwanza niwakumbushe kwamba urembo sio sura tu, lakini pia urembo unaanzia kwenye mazingira yetu. Nikimaanisha nini? Sehemu safi ambayo unaishi na kupata hewa nzuri inaweza ikakufanya wewe kama Miss kuwa na maendeleo mazuri, na hii ikimaanisha kwamba itaepusha vitu vingi kama magonjwa, changamoto nyingi zinazojitokeza kwa ajili ya athari za mazingira au mabadiliko yanayotokea kwa sababu ya tabia za nchi, mabadiliko ya tabia ya nchi. Hivyo basi nizidi kuwasisitiza warembo wa Tanzania kwamba urembo sio kwamba tu ni urembo, lakini urembo ni mazingira na ni jukumu letu kila mtu kutunza mazingira yetu. Hivyo nizidi kuwasisitiza na kuwasihi kwamba tuzidi kutunza, kupenda na kuyatunza mazingira.
Urembo si sura tu ndugu yangu, hata mazingira. Niko na mrembo mwingine pia hapa, atajitambulisha kwa majina yake alafu atatuambia anawaeleza nini vijana sasa juu ya swala zima la utunzaji wa mazingira. Karibu.
Kwa majina naitwa Beatrice Kita, ni mratibu wa Miss Jungle Tanzania na pia ni Miss Utalii wilaya ya Karatu mkoa wa Arusha. Ya kwanza kabisa sisi tupo kwenye hifadhi, na kwenye hifadhi tunatunza mazingira. Ili yale mazingira yatutunze sisi, natakiwa na sisi tuyatunze hayo mazingira. Na umeniuliza swali kuhusu vijana. Kwanza nishukuru Mati Super Brand kwa kuunga mkono, na nishukuru sana sana sana, na nimshukuru CEO au founder au mtafutaji wa Miss Jungle Tanzania kuliweka ile kipao cha mbele. Kwanza umisi ni ajira. Umisi sio urembo tu, umisi ni ajira na umisi ni kujijali wewe. Sasa kujali nini? Kujali wewe, kujali na mazingira. Na pia nawaambia vijana, huyu Miss Jungle mnayemuona sio mrembo tu, bali ni mrembo wa akili, ni mrembo wa kutunza mazingira na kujali mazingira, na pia ni mrembo wa akili hiyo hiyo kuwaasa vijana wenzake kwa ajili ya kutunza mazingira. Na waasa vijana, ili mazingira yatutunze, sisi tunatakiwa tutunze mazingira. Tunapokaa, iwe nyumbani, iwe wapi, tutunze miti, tutunze mazingira. Hapa tumeambiwa leo tuchukue mti. Miti hiyo itagawiwa kwa mikoa, itagawiwa mkoani pale, wilayani, mashuleni na pia kwa familia. Naomba kila anayechukua mti aende kutunza, uwe mti wa matunda, uwe mti wa kivuli, uwe mti wa nila, kila miti ina faida.
Kwa majina mimi naitwa Samuel Malugu, mimi ni balozi wa mazingira ofisi ya makamu wa rais. Pia ni mkurugenzi mratibu wa Miss Jungle International na Miss Jungle Tanzania. Kiufupi ni mwanzilishi, ni founder wa shindano hili la dunia la Miss Jungle. Lengo la shindano hili la Miss Jungle ni kuhamasisha swala zima la utunzaji wa mazingira na utalii. Kwa sasa tumebase zaidi kwenye swala la mazingira katika programu ya upandaji miti tu. Ndio maana tukaitwa Miss Jungle. Jungle, wengi wanauliza why Miss Jungle? Miss Jungle kwa sababu ndani ya jungle kama msitu, manake kuna masuala ya mazingira, kwa maana misitu ni miti, lakini pia kuna masuala ya utalii. Ndani ya majango kuna wanyama. Kwa hiyo ndio maana tunasema Miss Jungle. Kwa hiyo tunadili masuala ya utangazaji, uhamasishaji wa mazingira, lakini pia swala zima la utangazaji wa utalii. Kwa mwaka huu 2023 sisi kama Miss Jungle Tanzania kuna vitu viwili, kuna Miss Jungle International na Miss Jungle Tanzania. Miss Jungle International ni ya dunia nzima, ambapo kwa mwaka 2023 tunatarajia kuwa na washiriki kutoka nchi mbalimbali watakuja Tanzania na tutafanya nao shindano hilo na watajiri katika swala zima la upandaji miti duniani kwenye nchi zao. Lakini kwa Miss Jungle Tanzania sasa jukumu lake kubwa, tumejiwekea malengo ya kupanda miche 1,500,000 kama ambavyo ofisi ya makamu wa rais Ilivyoelekeza halmashauri zote zipande miti 1,500,000. Sasa sisi kama Miss Jungle tumechukua hayo maelekezo pia kwa upande wetu, tukasema na sisi tumejiwekea malengo yale yale ya kupanda miti 1,500,000 kila kwa mwaka huu, ambapo kila mkoa ni sawa na miti 50,000. Kwa hiyo mikoa yote tutatembea katika kwa Miss Jungle tutapanda miti 50,000. Na katika kila mkoa kutakuwa kuna Miss Jungle wa mkoa huo. Kwa mfano hapa Manyara tutakuwa na Miss Jungle Manyara. Yeye atadili na kuhakikisha kila siku akiamka anawaza kupanda miti tu.
Leo imekuwa ni siku nzuri, siku ya uzinduzi wa zoezi la upandaji wa miti katika mkoa wa Manyara, zoezi ambalo limefunguliwa ama limezinduliwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Manyara Charles Makongoro Nyerere. Viongozi mbalimbali pamoja na wananchi wamehudhuria katika siku hii ambayo basi ilikuwa imefanyika katika kitongoji cha Sumbi, kijiji cha Nakwa, kata ya Bagara, halmashauri ya mji wa Babati. Kauli mbiu ya mwaka huu katika zoezi hili la upandaji wa miti, mazingira yangu Tanzania yangu, naipenda daima. Asante kwa kutazama. Mimi ni John Walter.